Ya, na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Kuna swali leo tumeulizwa inasema kwamba je, smoothie pamoja na juice inaweza ikawa ni sehemu ya mlo kamili bila kutegemea vyanzo vingine? Kwa mfano, kuna watu ambao wao wanaishi na smoothie pamoja na juisi. Aidha za matunda unakuta ndiye anatumia. Kwa hivyo unakuta asubuhi alitumia labda smoothie na juisi, na jioni anaweza akatumia smoothie peke yake ama juice peke yake, alafu siku ikapita namna hiyo. Sasa ndio wanauliza, je, watu wanaobase kwenye smoothie pamoja na juice, je, inaweza kuwa ni kama chakula chao cha kushindia? Jibu ni hapana. Kama tutatumia smoothie na juisi peke yake, tutabezi huko pasipo kula vyakula vingine, hii inaweza kawa ni hatari zaidi, hasa wale ambao wanapunguza uzito kubwa, kuliko kutegemea tu smoothie peke yake pamoja na juisi kama chakula chako ambacho kinakuingizia virutubisho vyote. Kwanza kabisa, juisi ama smoothie, hivi vitu kama utabase navyo inategemea kwamba unatumia smoothie ama juisi ya aina gani. Vingi vinakuwa vimetengenezwa viwandani. Unaona, sasa kama utabase na juisi ambazo zimetengenezwa viwandani, ina maana utaingiza kiasi kikubwa cha sukari katika mwili wako. Kwa hivyo si vyema ukabase na hivyo vitu peke yake. Unakuta mtu anashindia juisi za viwandani tu, ajala chakula chochote, jioni pia atatumia. Ingawa smoothie mara nyingi inakuwa na nyuzi nyuzi za kutosha, lakini si vyema ukabase navyo peke yake, kwa sababu juisi mara nyingi inakuwa imechujwa, kwa hivyo inapoteza ubora wake, ila smoothie ina contain ama inabeba fibers, lakini haitakiwi kuwa kama base ama kama msingi wako ambayo unaitegemea ikuletee ama ikuingizie virutubisho. Kwa nini tunasema si mbadala kamili? Kwanza, hivi vitu havina protini pamoja na mafuta mengine ambayo tunapata kwenye vyakula vingine tofauti. Kwa hivyo kama utabase tu kwenye smoothie pamoja na juisi kama chakula chako ama kama tegemezi kubwa, basi utapoteza ama utakosa vitu vya muhimu kama protini. Protini hatuwezi tukapata huko kwa kiasi kikubwa, pamoja na mafuta mengine ambayo inaenda kusaidia mwili wako. Lakini shida nyingine ni kwamba huwa hazishibishi kwa muda mrefu. Inapoingia katika mwili wako zinameng'enywa haraka sana, hivyo punde utahisi njaa kali. Hii itakufanya uirudie, uirudie, uirudie. Sasa hii inaenda kuongeza kiwango cha sukari katika mwili wako, tofauti na mlo kamili. Lakini shida nyingine ni kwamba mengi hubeba sukari kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo kama utabase kwenye smoothie pamoja na juice kama chakula chako, basi unaweza ukapata tatizo la kisukari. Sasa tunahitimisha kwa kusema kwamba endapo utatumia smoothie au juisi kama mlo wako, hakikisha unaambatanisha na snacks ambazo hazileti madhara katika mwili wako. Unaweza ukachoma kiazi, unaweza ukatumia mkate wa brown, unaona itakusaidia sana kuliko kutumia juisi peke yake. Lakini pia hakikisha unapata vyakula vingine tofauti. Mfano, unaweza ukatengeneza juisi yako, unaweza ukaongeza mbegu za maboga, ama ukaongeza korosho, ama ukaongeza almond, ama ukaongeza flaxseed, ama ukaongeza chia seed. Yani ongeza hivyo vitu ili kuboresha smoothie yako kukaa vizuri ama juisi yako. Hii itakusaidia na utapata virutubisho kamili. Kwa siku ya leo mimi sina la ziada, lakini usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.